Father Jeremiah, I recognize you. Thank you so much for your support. Karibu Eddie.
To the Right Honorable Prime Minister, waombolezaji wote, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. First of all, I want to take this chance to Mama Mefa, Mama Rufina, na Mama Monica, together with my brother Chris, and of course with my brother Sifuna, to pass my deepest condolences all the way from Migori and on behalf of the people of Migori as Eddie Oketch. I just want to say that when you lose a gentleman who is celebrated nationally, like you have lost Honorable Sifuna, it is more painful than a toothache. All of us will live here today, and as we live, we leave you behind. The only person who can remain with you is your belief in God and our Lord Jesus Christ. Because the Bible says in the book of Zaburi 34 verses 18 that God is closest to those who are broken in spirit. May God be with you. As I finish, just one word. Unajua, tulipokuwa pale bunge, when we were with my brother Sifuna, na tulikuwa tunaomboleza, I got to learn of a man who is sleeping here today, about his spirit as a left-wing politician. And left-wing politics is not the most celebrated politics, kwa sababu left-wing politicians wanaweza kukuambia ukweli mpaka hiyo ukweli ikae ni matusi. Na hiyo ndio naona kwamba ndugu yangu Waluke imekuumiza kidogo. Ukweli inakaa kama matusi. As we are speaking right now, ukweli ambao uko ni kwamba bei ya mafuta iko juu. Ama namna gani? Bei ya mafuta iko wapi? Hiyo ukiambia hii serikali ukweli inauma Waluke. Ukweli wa pili ni kwamba bei wa unga uko juu. Ama iko juu hapa Western. Hiyo ukiambia Waluke hii serikali inatukanwa. Si ndio? Ukweli wa tatu ni kwamba serikali iko na mikakati na mipango ya kuuza Nzoia, ya kuuza Sony Sugar, ya kuuza KICC. Hii ukweli inakaa ni uchungu. I want to tell you the people of Western as I finish. If you read the book of John chapter 21, Jesus says to his disciples kwamba alipokufa na akarudi, akapata disciples wake wamemwacha, wamerudi kwa mambo ya kuvua samaki, and they could not catch anything. Akawaambia, rusha hiyo neti huko ndani. Waliporusha neti pale ndani, they got the highest number of fish that they have ever gotten. Na Yesu akawaambia kwamba sometimes when you feel like you're the most broken in spirit, that's when you are closest to God. Nyinyi pia kama watu wa Western na watu wa Kenya, the way this government has broken your dreams, has broken your faith, has broken the future of your children, you might feel that you're broken in spirit, but now is when you are closest to God. I hope you'll see God even in Mzee Raila Amolo Odinga. Asanteni sana.
Thank you so much, Senator. Tunataka kuenda kwa nafasi hii, kabla sijamuita Mheshimiwa Oparanya, nimuite aliyekuwa governor wetu. Aliyekuwa governor wetu hapa Bungoma, Mheshimiwa Wycliffe Wangamati, asalimie watu yake.
Asante sana Mheshimiwa Senator Sifuna. Familia ya Lawrence mwenda zake, kina mama, watoto wake wote, akiwemo Senator Mheshimiwa Raila Amolo Odinga,